Meya, Mheshimiwa Naibu Meya, Waheshimiwa wenyeviti wa kamati za kudumu za baraza, Waheshimiwa madiwani wa baraza, watendaji wa baraza, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kutoa hoja kwamba baraza lako lipokee, lijadili na hatimaye likae kama kamati ya matumizi ya kuidhinisha makadirio ya matumizi ya fedha, malengo na vipaumbele vyake kwa mwaka fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mstahiki Meya, awali ya yote hatuna budi kutanguliza shukrani dhati kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi, ambaye ametujalia uhai na afya njema tukaweza kufikia mbele ya baraza hili kuwasilisha utekelezaji wa miezi 9 wa mwaka wa fedha 2023/24 na mwelekeo wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/25. Namuomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi hii iendelee kuwa na amani na utulivu ili tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi na kuwaletea maendeleo wananchi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba Mwenyezi Mungu akujalie heri na afya njema ili kuendelea kuliongoza vyema baraza hili. Aidha, namuomba Mwenyezi Mungu awazidishie uwezo na hekima wajumbe wako wa baraza hili ili waweze kupambanua vyema hoja mbalimbali. Mheshimiwa Mstahiki Meya, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya Serikali za Serikali ya SMZ, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na Mkuu wa Wilaya ya Magharibi A kwa miongozo na usimamizi wao mzuri ambao umesaidia utekelezaji mzuri wa kazi zetu za kila siku. Aidha, nawapongeza wenye viti wa kamati za kudumu baraza na madiwani wote, nikiri kwamba michango yenu imesaidia sana kuleta mafanikio katika utekelezaji na usimamizi wa majukumu ya baraza. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nachukua nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutekeleza kivitendo ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 hadi ahadi zake wakati wa kampeni, dira ya Zanzibar ya mwaka 2020-2050 pamoja na mikakati mbalimbali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hakika uongozi wake na busara zake zimetuwezesha kupiga hatua kubwa za maendeleo na mafanikio katika kipindi kidogo cha miaka 4. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba kutumia hadhara hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kufuatia kifo cha Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Almarhum Ali Hassan Mwinyi. Aidha, napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu pamoja na Watanzania wote kwa kuondokewa na mzee wetu, mwalimu wetu na kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baada ya shukrani na pongezi hizo, sasa naomba uniruhusu kuwasilisha mbele ya baraza hili utekelezaji wa malengo kwa mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa mwaka wa fedha 2023/24 Baraza la Manispaa Magharibi A lilipanga kutekeleza malengo yafuatayo: kuimarisha ukusanyaji wa mapato, kutekeleza shughuli za utawala na uendeshaji, kulipa stahiki za waheshimiwa madiwani na wafanyakazi, kuimarisha usafi wa mazingira, kuwasajili wajasiriamali na kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara, kuwawezesha wananchi kiuchumi hasa makundi maalumu na kutekeleza miradi ya maendeleo. Kuimarisha ukusanyaji mapato. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa mwaka wa fedha 2023/24 Baraza la Manispaa liliidhinisha kukusanya jumla ya shilingi bilioni 2 na 24 na hadi kufikia Machi 2024 baraza limefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1 na 87 elfu sawa na asilimia 53. Ni upungufu kwa mwaka 2023 katika kipindi kama hichi ambacho baraza lilikusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 100 laki 4 64 elfu 929 sawa na asilimia 58 makadirio. Upungufu huo unasababisha changamoto mbalimbali ikiwemo kutopatikana fedha za gawio kutoka wizarani, kuzidishwa kwa makisio na afisi ya fedha na mipango, kuzidi kwa makisio iliunganishwa na bajeti ya mwaka 2023, kupatikana kama ilivyopangwa fedha za ada za taka na pango. Aidha, kuhusu ruzuku ya mishahara shilingi bilioni 1 milioni 320 na laki 2, Ziliidhinishwa na hadi kufikia Machi 2024 afisi imefanikiwa kuingiziwa shilingi milioni 986,800,557 sawa na asilimia 74. Mheshimiwa Mstahiki Meya, matumizi. Kwa upande wa matumizi, baraza likadiria kutumia shilingi bilioni 224,000 na hadi kufikia mwezi wa Machi 2024 baraza limefanikiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 1,200,750,774 sawa na asilimia 59 katika fedha hizo shilingi 661,120,459 kwa ajili ya matumizi ya mazingira sawa na asilimia 52 na shilingi milioni 288,775,427 kwa ajili ya maendeleo sawa na asilimia 23. Ni shilingi milioni 287,611,788 ni kwa matumizi ya kazi za kawaida sawa na asilimia 23. Kutekeleza shughuli za utawala na uendeshaji. Mheshimiwa Mstahiki Meya, Baraza la Manispaa Magharibi A kupitia divisheni ya utumishi limeendelea kusimamia na kutekeleza majukumu ya utumishi na utawala, na hadi kufikia mwezi Machi 2024 baraza lina jumla ya wafanyakazi wa kudumu 139 na wafanyakazi wa mkataba 89. Aidha, baraza lina waheshimiwa madiwani 22 ambapo kwa idadi hii imekamilisha jumla ya watumishi waliopita kwenye payroll ya mshahara ni 161. Jadwali nambari 1 linaonyesha idadi ya wafanyakazi wa kudumu na waheshimiwa wadiwani. Jadwali namba 1 na namba 2. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kipindi cha Julai hadi Machi 24, jumla ya wafanyakazi 15 wamepatiwa likizo za aina mbalimbali kwa mujibu wa kanuni. Aidha, waheshimiwa madiwani na wafanyakazi wamepatiwa mafunzo kuhusiana na mfuko wa bima ya afya wa Zanzibar ZHSF. Mafunzo hayo yaliratibiwa na ofisi ya mfuko wa bima wa afya wa ZHSF pamoja na division ya utumishi. Lengo la mafunzo hayo ni kutoa uelewa kuhusiana na uendeshaji wa mfuko, wanachama, uchangiaji na mambo mbalimbali yanayohusiana na bima ya afya kwa wafanyakazi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baraza kupitia divisheni ya utumishi limeendelea kuratibu na kusimamia upatikanaji wa fursa za mikopo kwa wafanyakazi wake. Katika kipindi cha Julai hadi Machi, wafanyakazi 8 wakiwemo wanaume watatu na wanawake watano wamepatiwa mikopo kupitia Benki ya Watu wa Zanzibar kwa udhamini wa Baraza la Manispaa Magharibi A. Jumla ya shilingi 46,500,000 zimekopeshwa. Aidha, wafanyakazi 7 wamefanyiwa marekebisho ya mshahara na wengine kubadilishwa kada baada ya kuwasilisha vyeti vyao vya masomo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, divisheni ya utumishi imeendelea na kazi ya kutunza kumbukumbu za mishahara kupitia Kalamazoo Salary Register, folio za wafanyakazi wa kudumu kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ambazo hutumika kwa ajili ya matayarisho ya pensheni na viinua migongo. Vile vile, baraza kupitia divisheni ya utumishi limeendelea kupokea wanafunzi, kuratibu na kusimamia mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi kutoka katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya Zanzibar. Katika kipindi cha Julai hadi Machi, jumla ya wanafunzi 20 wamepokelewa na kupatiwa mafunzo katika fani mbalimbali ikiwemo utumishi, tehama, majenzi na huduma za jamii. Kulipa stahiki za waheshimiwa madiwani na wafanyakazi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ofisi imeratibu malipo ya mishahara, posho maalumu, mchango wa ZSSF na mchango wa mfuko wa huduma za afya kwa watendaji wa waheshimiwa madiwani, kwa watendaji na waheshimiwa madiwani. Aidha, stahiki nyingine walizopatiwa madiwani na watendaji ni posho za vikao, safari na ziara. Vile vile watendaji 17 wamepatiwa posho la likizo na watendaji watatu wamelipwa ubani wa ufiwa. Kuimarisha usafi wa mazingira. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kuimarisha usafi wa mazingira, baraza limefanya ukaguzi wa nyumba 1902 katika nyumba 2000 zilizotarajiwa kukaguliwa katika shehia zote 32. Na tatu zimekutwa zinatiririsha maji machafu ovyo na hazikuwa na karo za kuhifadhia na zitozwa faini. Jumla ya shilingi milioni 300,639,000 zilikusanywa kwa makosa hayo baada ya ukaguzi huo, na faini ya usafi umeimarika katika maeneo mbalimbali na idadi ya nyumba zinatiririsha maji machafu ya ovyo zimepungua.
Aidha, ukaguzi wa wafanyabiashara 1643 umefanyika ukihusisha vioski 456, mama na baba ntilie 154, mabucha 49, bekari 92, maduka ya chakula 268 na ambapo wafanyabiashara 303 walikutwa na makosa ya kutozingatia kanuni za usafi kwenye biashara zao. Hatua mbalimbali zimechukuliwa ili kurekebisha makosa hayo, ikiwemo kuwapa barua za wito kwa lengo la kuwapatia elimu pamoja na kutoza faini. Jumla ya shilingi milioni 7,72,000 zilikusanywa. Aidha, zoezi la maalum la uondoshaji wa taka katika shehia 26 za wilaya Magharibi A limefanyika ambapo jumla ya tani 3722 zimetolewa kati ya tani 10,000 zilizotarajiwa sawa na asilimia 37. Vile vile katika utekelezaji wa kazi za kawaida za uzoaji wa taka, kitengo kimefanikiwa kuzoa tani 29 na 82 za taka katika tani 30,000 zilizopangwa sawa na asilimia 96%. Pia division imetoa elimu ya wafanya ya afya na mazingira kupitia mikutano ya kijamii katika shehia 6 na kupitia vyombo vya habari. Division imetoa elimu mara 15. Mheshimiwa Mstahiki Meya, pamoja na kazi za kawaida, Baraza la Manispaa Magharibi A limefanikiwa kupata magari matatu ya taka kijiko kimoja kwa mkopo wa shilingi milioni 430 kutoka Benki ya Amana kwa ajili ya kupunguza changamoto ya upungufu wa vifaa vya usafi. Magari hayo yatamaliza kabisa changamoto iliyokuwepo usafirishaji wa taka hadi jaa kuu, kuwasajili wajasiriamali na kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hadi kufikia mwezi wa Machi 2024 jumla ya wajasiriamali 1625 wamesajiliwa, katika yao 310 tayari wamepatiwa vitambulisho. Katika kuweka mazingira mazuri kwa wajasiriamali kufanya biashara, baraza linaendelea na ujenzi wa soko la kwa Kisasi ambapo limefanikiwa asilimia 90. Kuwawezesha wananchi kiuchumi, hasa makundi maalum. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum kiuchumi, Baraza la Manispaa Magharibi A limewasilisha asilimia 10 ya mapato yake Julai hadi Septemba, ambapo jumla ya shilingi milioni 38,547,453 zimewasilishwa kwa ofisi ya wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi na asilimia iliyobaki zitalipwa katika mapato ya miezi ijayo. Aidha, ofisi inaendelea kushirikiana na ofisi ya wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kuwatambua wajasiriamali watakaokidhi vigezo ili kuwapatia mikopo hiyo. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ujenzi wa maeneo maalum ya wajasiriamali. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kutambua nafasi ya wajasiriamali wadogo na changamoto ya kukosa maeneo maalum ya kudumu ya kufanyia biashara zao, kwa kipindi Julai hadi Machi, Baraza la Manispaa limeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa soko la Kisasi ambapo jumla ya shilingi milioni 49,178,543 zimetumika. Ujenzi huo umefikia asilimia 90, shilingi milioni 500,500,000 ambazo zimewekwa kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa soko dogo la samaki lililojengwa kwa mfuko wa jimbo Mfenesini. Mheshimiwa Mstahiki Meya, aidha ofisi imepokea jumla ya shilingi milioni 204,973,171.74 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika majimbo matano ya wabunge wilaya Magharibi A. Matumizi ya fedha hizo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali yameanza ikiwemo ujenzi wa darasa moja la skuli ya Kizimbani Kibweni, Mtoni Kigomeni, ujenzi wa kivuko shehia ya Mtoni Kidatu na ununuzi wa matenki ya kusambazia maji katika shehia mbalimbali za jimbo la Bububu. Utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa masoko na maegesho. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baraza linaendelea kuratibu ujenzi wa soko na kituo cha daladala Chuini, mradi ambao unajengwa chini ya usimamizi wa mshauri elekezi kutoka wakala wa majengo Zanzibar wakishirikiana na kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Mradi ulianza tarehe 16 mwezi 2022 na unatarajiwa kumaliza muda wowote kuanzia sasa, ambapo hadi sasa ujenzi umefikia asilimia 75. Kazi kubwa zilizofanyika kwa sasa ni uwezekaji kwa upande wa soko pamoja na ujenzi wa uzio fensi, na kwa upande wa kituo cha daladala ujenzi upo katika hatua ya kumwaga zege katika eneo la maegesho ya magari yani parking, pamoja na ujenzi wa maduka na vyoo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama nilivyosema awali, kwa mkandarasi wa ujenzi huo ni kikosi cha zimamoto na uokozi, ambapo mkandarasi huyo ameshalipwa fedha awamu ya 5 tofauti kama zifuatazo. Awamu ya kwanza alilipwa shilingi bilioni 6,315,700,400. Awamu ya pili alipwa shilingi bilioni 7 Milioni 428,664,279. Awamu ya tatu alilipwa shilingi bilioni 4 milioni 235,119,919. Awamu ya nne alilipwa shilingi bilioni 3 milioni 725,656,394 na awamu ya tano alilipwa shilingi bilioni 4 784,419,712 pamoja na VAT. Na kufanya fedha hizo zilizolipwa hadi sasa hivi ni shilingi bilioni 26 milioni 25,657,704. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ujenzi huu wa soko pamoja na kituo cha daladala Chuini utakaomalizika unatarajiwa kutoa ajira kwa wajasiriamali wadogo wapatao 4,000 na wafanyabiashara wa maduka 1329 nje na ndani ya soko hilo. Ujenzi wa vyoo vya skuli ya Kinana Chunga. Mheshimiwa Mstahiki Meya, utakumbuka kwamba Baraza la Manispaa Magharibi A lilipata msaada wa fedha jumla ya shilingi milioni 200 milioni 255,200,440 kutoka ubalozi wa Japan kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa vyoo vya skuli Kinana Mwera Chunga, ambapo ujenzi huo unajengwa na kampuni ya Manispaa Magharibi A kwa gharama ya shilingi milioni 249,746,452. Mheshimiwa Mstahiki Meya, shughuli ya ujenzi wa majengo ya vyoo vya skuli ikiwa majengo mawili ya vyoo vya Kinani kwa upande wa wanafunzi wa kiume na wa kike na majengo mawili ya vyoo wa skuli ya Chunga kwa upande wa wanafunzi wa kiume na wa kike. Ujenzi wa sehemu ya kuoshea mikono pamoja na minara ya matenki ya maji umeshaanza. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ujenzi wa vyoo vya skuli ya Kinani na Chunga ulianza tarehe 10 mwezi 7 23. Hata hivyo, baada ya kuanza kwa ujenzi wa majengo manne hayo vyoo kuligundulika makosa katika nyaraka za bajeti ya miradi. Hivyo tarehe 26 mwezi 7 23 mdhamini wa mradi aliagiza ujenzi usimamie hadi zirekebishwe kasoro zilitokeza kwa BOQ. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ujenzi usimama, marekebisho ya BOQ yalifanyika na baadaye kutengeneza mkataba mwingine ambao utaendana na BOQ uliofanyiwa marekebisho. Baada ya marekebisho ya BOQ na mkataba wa ujenzi umeanza tarehe 26 mwezi Aprili 24 na unatarajiwa kumaliza tarehe 25 mwezi 8 2024 kwa gharama ya shilingi milioni 204,740,060. Hadi sasa jumla shilingi milioni 127 zimelipwa na ujenzi umefikia asilimia 65. Ujenzi wa kituo cha daladala Mndo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baraza limefunga mkataba na ujenzi wa kituo cha daladala cha Mndo na kampuni ya manispaa tarehe 27 mwezi wa 3 2023. Ujenzi huo unatarajiwa kumalizika tarehe 27 mwezi wa 9 2023. Aidha, ujenzi huo unasimamiwa na ofisi ya wakala wa barabara kwa ushauri wa waelekezi. Hata hivyo, baada ya kuanza kazi ya ujenzi, mshauri alifanya mabadiliko ya kuweka sakafu kwa kuchimba na kuweka fusi landscape level, ambapo ilisababisha kuondolewa kwa fusi lililokuwepo kabla na kuwekwa fusi jipya ili kuwe na uimara. Hali hiyo iliongeza gharama na muda. Aidha, ongezeko jingine la ujenzi wa maduka mawili na ujenzi la umeme, yani power room. Mheshimiwa Mstahiki Meya, awali mradi wa ujenzi wa kituo cha daladala ulipangiwa ku bajeti ya shilingi milioni 607,557,058 pamoja na vati, na mradi huu umefikia asilimia 75. Aidha, jumla ya shilingi milioni 461,366,000 pamoja na vati zimeshalipwa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ili kituo kiwe na mazingira mazuri, baraza linatarajia kuongeza ujenzi wa sehemu ya maduka 7 pamoja na ujenzi wa uzio na wa ukuta. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kituo cha daladala Mndo kinatarajiwa kuhudumia gari za Kianga, Kijichi, Mbuzini na Miwani pamoja na kufanya mzunguko wa magari za biashara ya kitalii. Pia wafanyabiashara 30 wanatarajiwa kupata ajira katika eneo hilo. Mafanikio. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika jitihada kuwaletea maendeleo wananchi wa wilaya ya Magharibi A na Zanzibar kwa ujumla, baraza limefanikiwa kupata mkopo wa shilingi milioni 830 kwa ajili ya ununuzi wa magari kutoka Amana Benki na tayari magari hayo yameshapatikana na yameshaanza kazi kusafisha taka katika shehia mbalimbali. Kupatikana kwa magari hayo imepunguza changamoto kubwa ya mrundikano taka katika maeneo mbalimbali ya Magharibi A. Changamoto na utatuzi wake. Changamoto. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kipindi cha mwaka wa fedha 23 Baraza la Manispaa katika kutekeleza majukumu yake lilikabiliwa na changamoto zifuatazo: ushirikiano mdogo wa wananchi kulipia ada ya usafi, mashirikiano madogo na wananchi kuhusiana na usafi, wajasiriamali kutotumia soko la Magufuli. Utatuzi changamoto. Mheshimiwa Mstahiki Meya, baraza limeendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa usafi pamoja na kulipa ada ya usafi. Elimu hiyo inatolewa kupitia redio, televisheni, mikutano ya shehia pamoja na sehemu zenye makusanyiko ya watu ikiwemo masoko. Kuhusu soko la Magufuli.